Ujumbe wa Yesu Kristo siku ya leo na kile ambacho ametuandalia siku ya leo, siku ya tano, ibada ya meza yake na mwili wake, kile ambacho amekusudia kukifanya akakifanye tu kwa ajili yeye ndiye Mungu. Amen.
Amen.
Kama sasa tuingie kipindi kingine tukaweze kusikia ujumbe wa Yesu Kristo. Fungua na mimi katika kitabu the book of Acts. The book of Acts. Fungua nami katika kitabu hicho cha mitume. The book of Acts chapter 3 from verse 1 up to verse 10. Acts chapter 3 from verse 1. And now Peter and John went up together to the temple at the hour of prayer, the ninth hour. And a certain man, lame from his mother's womb, was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms from those who entered the temple. Who entered the temple, who seeing Peter, no, turudie tena mstari wa pili, verse 2. And a certain man, lame from his mother's womb, was carried from there, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms from those who entered the temple. Who seeing Peter and John about to go into the temple, asked for alms. And fixing his eyes on them, on him, with John and Peter, said, "Look at us." So he gave them his attention, expecting to receive something from them. Then Peter said, "Silver and gold I do not have, but what I do have, I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk." And he took him by the right hand and lifted him up, and immediately his feet and ankle bones received his strength. So he leaped up, stood and walked and entered the temple with them, walking, limping, and raising God. And all the people saw him walking and raising and praising God. Then they knew that it was he who sat begging alms at the beautiful gate of the temple. And they were filled with wonder and amazement at what had happened to him. Amen.
Amen.
Akashangaa kitu gani ambacho kimefanyikia huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu Kristo anasema kwa matendo yake anatisha. Amen.
Amen.
Yesu Kristo anatisha na anashangaza kwa matendo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye ndiye aliyekuwa amekaa na wanafunzi wake hawa, Petero na Yohana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na akawa akikaa na wao ni wanafunzi wake, amewaandaa kilichokuwa ndani ya Yesu Kristo, roho wake amewaachia tu, anawatuma, enendeni mkaondoe pepo chafu na maroho machafu ndani ya watu. Amen.
Amen.
Amewapatia hizo nguvu na mamlaka. Amen.
Amen.
Ndipo akawaambia kwamba Peter akawa anatembea hapa akiwa Petero na Yohana wakawa wanatembea, akawaambia kwamba jamani, walipokuwa pale wakatika yale malango wanaelekea hekaluni, wakapatana na mtu ambaye alikuwa mlemavu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tangia utotoni mwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa hajawahi hata siku moja kutembea tangia azaliwe. Ndipo mimi husema ya kwamba Mungu huweka kitu ndani ya mtu, roho tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anatumika kuondoa maroho, kunena na wafu, kunena na walemavu na mifupa, na inatii sauti ya hiyo roho iliyo ndani ya mwanadamu. Amen. Sababu sio yeye, Hakukuwa yule Petero na hakukuwa yule Yohana. Amen. Ilikuwa ni Kristo Yesu na kile ambacho alikuwa ameweka ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo akawaambia kwamba sikia, nendeni, nimewaandaa wanafunzi wangu, muondoe maroho machafu ndani ya watu. Amen. Ameweka nguvu zake, ameweka roho yake ndani yao. Amen. Ndipo Petero alipokuwa anaenda katika hekalu akiwa na Yohana ndugu yake katika lile lisaa la kuomba. Amen. At the hour of prayer. Ukiniuliza why the ninth hour, wameandika hapa kwamba jamani, they were going together to the temple at the hour of prayer, the ninth hour. Amen. Lisaa lile Yesu Kristo alikuwa ameandaa. Sikia wanasema ya kwamba Mungu kila wakati, kila saa, kila dakika Mungu anakuanga na mimi. Amen. Kila sekunde mimi natembeanga na Mungu. Hajawahi niacha tangia nifanye jinsi hii. Na mimi wakati wowote nitakutana na wewe popote, iwe ni kwa gari, iwe ni kwa barabara, iwe ni wapi, nitakusaidia hapo na utasaidika. Nitanena na hiyo hali yako tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hali ambayo uko nayo, mimi kwangu, kwa sababu Yesu kile ameweka ndani yangu, hakina masaa, iwe ni saa asubuhi ama masaa ya jioni ama ina siku, eti siku ya Sunday ndipo nitahubiri, ndipo nitakutana na wewe ukiwa mlemavu, ninene na mifupa yako ipokee uhai. Hapana. Amen. Kila siku, kila saa na kila dakika, popote pale niko. Bwana Yesu asifiwe. Hali yako na shetani na roho ambayo imekuvaa haijui siku ya Sunday ndio mwende kanisani mkaombewe mukombolewe. Amen. Hiyo siku ya Sunday itafika na utasikia hutaki kwenda kanisa, inakunyima. Na kama ni kanisa yenye nguvu haitakubali ufike. Amen. Na kama ni mahali inajua hiyo roho inaenda kung'olewa, itaenda kusumbuliwa huko, itahakikisha ukanyangi huko na utapenda huyo mtu. Kwa nini? Sababu roho iliyo ndani yako ndio inakutawala. Bwana Yesu asifiwe. Ndio inakuambia ya kwamba wakati utatoka hapa na huo ulemavu wako, ufike pale Newlife Church NairobiAltar Kitengela, ufike Korompoi tu, hiyo roho ya ulemavu itang'olewa na utatembea na utafanikiwa usiye na ufanisi. Na wewe usiye na mtoto utapata mtoto. Amen. Hiyo roho itakwambia ya kwamba toka uliko, enda kwa ile kanisa yako. Umekaa na hiyo hali yako miaka yote. Na ujui kwa nini wewe ufunguki. Kwa nini haufiki pale kuna Yesu Kristo asaidie wewe? Au utajua sababu sio wewe mwili. Hiyo hali yako, hiyo roho ambayo imesababisha hiyo hali yako ndio ambayo inakutawala na ndio kuongoza. Ndio itakwambia ya kwamba usiende pale, nenda pale. Amen. Mimi husema ya kwamba hali ambayo imekuweka, hali ambayo uko, jamani, itakusababisha usipate hata usaidizi. Itakufunikia vitu. Amen. Usifikie mahali unaweza ondolewa hiyo matatizo yako. Itakuwa inakuonyesha huyo si mzuri, anadanganya. Fanya hivi, enda ile kwa pale. Utaenda hapo na utatoka ukiwa vile vile tu ulikuja, uliingia ukiwa. Utaenda umalize miaka hapo na inazidi kukutafuna. Na imekuonyesha hapo ndio pazuri. Ikiona unasumbuka unatafuta mtu wa Mungu kweli akusaidie, ambapo unaweza saidika madhabahu mazuri, itakuonyesha madhabahu mengine ndio uone hapo ndio pazuri. Itakuelekeza mahali kanisa nyingine. Na ni ukweli sio hapo. Ni kwa nini? Inajua hiyo roho ambayo imekusababisha ukose mtoto. Ukienda mahali kweli Mungu ako, huo utasa utang'olewa hapo, utabakia hapo na utaenda kupata mtoto. Na hiyo roho haitaki hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanadamu ni roho iliyo ndani yake, sio yeye mwili wala akili. Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo usema ya kwamba hali yako wewe imekufunga kifungo Kwa nini siusikie, siujaribu madhabahu haya ya Yesu? Amen. Huyu mtu akawa amezaliwa akiwa mlemavu tangia utotoni mwake. Na siku moja, siku hii ikawa Petero na Yohana wako pale katika njia, katika malango ya kuingia hekaluni, wakampata pale, yeye yuaomba tu, yeye yuakaa pale na kuomba watu, omba omba. Amen. Amekaa pale na alipowaona akaona ni kama watu kama wale wengine, na akawaangalia yule mlemavu na akawaambia, akawainulia mikono na akawatazama kwa macho yake ya kwamba jamani, munisaidie. Sikia, Petero akamjibu akamwambia hivi, wewe uko hapa unataka nikusaidie na fedha na dhahabu na vitu uende ukakule, lakini sina. Amen. Na akamwambia, nilicho nacho ndicho nakupatia. Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Jamani, akamwambia, verse 3, verse 4, and fixing his eyes on him with John, Peter said, Yohana akamwangalia Petero na akamwambia, jamani, look at us. So look at us. So he gave them his attention. Amen. Expecting to receive something from them. Then Peter said, silver and gold I do not have, but what I do have, I give you. Amen.
Amen.
Petero akamtazama na akajua huyu mtu si amezoea kupewa fedha. Si yeye anaomba fedha na vyakula na mavazi na vitu vya ulimwengu. Na akaona ya kwamba huyu mtu si ni mlemavu jamani, akitembea si atapata pesa zake tu. Si akitembea ataenda kufanya kazi. Kuombaomba na ulemavu wako utaomba mpaka siku gani? Njoo hapa, pata mifupa yako, Yesu aipatie uhai, uende ufanye kazi. Hauna kazi, utaombaomba na utategemea watu wengine mpaka lini? Watachoka na wewe. Amen.
Amen.
Watachoka na kuitishwa kila wakati fedha na wewe. Watachoka kila saa unapiga simu hauna vyakula au watoto wako hawajasoma. Watachoka. Watachoka. Jamani, siuchoke na hiyo kuombaomba kutegemea wengine. Amen.
Amen.
Ufike kwa madhabahu mahali Yesu Kristo wako. Jamani, akupatie wewe yako. Amen.
Amen.
Akupatie mwanga, akupe nyota, kibali, kazi. Wewe upate pesa zako tu. Ujisaidie na watoto wako na familia yako, uwe na vitu vyako. Utaomba mpaka lini? Huyu mtu akawa anaomba omba, na Petero akamwangalia na akamwambia ya kwamba jamani, dhahabu na fedha sina, lakini kile nilicho nacho na kupatia hicho. Petero alikuwa na uhai wa Yesu ndani yake, akampatia huo uhai kwa mifupa yake, na akamwambia ya kwamba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sikia huo mstari wa 7. And he took him. Verse 6. Then Peter said, silver and gold I do not have, but what I do have, I give you. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. Nyanyuka na utembee. Amen. Mifupa ikatii hiyo. Na papo hapo Akamshika mkono wake wa kuume, akamsimamisha na akasimama, na miguu yake kule chini ikaanza kupata uhai, mifupa yake ikaanza kupata uhai, na akasimama na akatembea na akaingia hekaluni. Amen.
Amen.
Alicho nacho Petero alimpatia moja kwa moja kwa kunena tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi wanasema jamani, nikiona mtu anatembea na hizi vyuma inaniwashanga, ni kama inaniwasha mwili mzima, si kuwasha mikono yangu. Kwa nini? Huwa najiuliza, na vile nimesema hivyo nasikia inaniwasha ukweli. Mimi huwa najiuliza hivi, kwa nini wewe unakubali kukua kiwete na kilema na Yesu wako anaponya watu jamani? Kwa nini unakubali kutembea na vyuma vyako na Yesu anaokota vyuma? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Okay. Kwa nini unakubali kukaa na ndoto usiku wa manane na waume wa usiku, na Yesu ako hapa na anaua hayo maroho, anakupatia utulivu na akili, unatulia, unalala kama mtoto mdogo. Kwa nini ukakubali mtoto wako anapata alama mbaya, anaanguka mitihani shuleni, ana roho ya masomo, na hapa madhabahuni Yesu Kristo anapeana roho ya masomo? Jamani, kwa nini inanisumbua mimi? Mimi inanisumbua ukweli. Amen.
Amen.
Sababu si Yesu Kristo kazi yake ni kuponya, ni kukomboa, ni ukombozi. Amen. Kwani ukombozi ni nini? Si ni kukombolewa na Yesu Kristo kwa hicho hali yako, hicho kifungo. Amen.
Amen.
Na vile yuko kila mahali, akomboi pia kila mahali. Amen. Akomboi kila mahali. Wewe ambao lazima umeze madawa kila siku na kila wakati, wewe unateseka kwa nini? Na Yesu Kristo ako mtaa hapa na anataka na ako tayari na amekaa anakungoja wewe, fika akukomboe, nenda zako. Jamani, sikia, akamwambia nilicho nacho nakupa, ndicho ambacho ninakupa. Na akamwambia katika jina la Yesu Kristo, amuka, tembea. Na yule mtu akasimama na akatembea na akaingia nao ndani ya hekalu. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo wakakutana na watu na wakashangaa, wakawa wanajiulizana, jamani, kwa nini huyu mtu akatembea?
Amen.
From verse 7. And he took him by the right hand and lifted him up, and immediately his feet and ankle bones received strength. So he leaping up, stood and walked and entered the temple with them. Amen. Akaingia nao hekaluni akitembea. Wale waliokuwa wamemwacha hapo nje, jamani, wakutane na yeye, wakampata ndani ya hekalu na anatembea na anashukuru na kuabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa kile ambacho ametendewa na Petero. Jamani, fika hapa utarudi kwako bila vyuma na utatoka na vyuma nyumbani. Toka na hiyo hali yako nyumbani, ukifika hapo utarudi nyumbani na ripoti nyingine. Amen. Kwangu nasemanga ni uchungu na inanisumbua. Na huwa inanisumbua kila wakati. Nikiona tu vyuma mtu anatembea nazo, nisikie mtu alali ako na ndoto mbaya, mtoto anaanguka mitihani, bangi imelemea wewe. Mimi nataka kukuuliza hivi swali moja. Kwani hiyo bangi ni nini hiyo? Haiwezi ukauliwa na damu ya Yesu Kristo. Kwani hiyo hali yako ya kansa, hiyo kitu gani hicho kimefura hapo kwa tumbo yako ambacho kiasi kikatii Yesu? Hakuna. Fika hapa, kitabaki hapa. Na mimi ndio nikasema hivi, mimi natafuta matatizo. Nikiwa katikati ya matatizo, nikiwa na watu ambao wako na matatizo, ndio nasikia niko sawa. Amen.
Amen.
Mimi ni yule mtu nikiwa na watu, nikihudumia watu walio na vyuma, nihudumu mahali watu wako na ndoto mbaya, wanavaliwa na maroho, ndio mimi nasikia nafanya kazi ya Yesu. Sasa mimi sisikii nikifanya. Ukweli. Kwa nini? Mimi sijaona watu wako na kansa hapa, sijaona watu wako walemavu, vyuma hazijakuja hapa. Sasa mimi sisikii kama nafanya kazi. Amen.
Amen.
Lakini Yesu ameniambia ibada zake nizifanye mpaka nikamilishe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ningekuwa nasimama hapa na watu hapa wamejaa wenye wako na vyuma na kansa na chuma na wazimu pale, hapo nasikia nafanya kweli kazi ya Yesu. Amen.
Amen.
Niletee hiyo hali yako angalau ninasikia vibaya ukweli. Ule na vyuma vyako toka nyumbani fika tu. Utatembea tu, ukataacha chuma hapa. Ndoto mbaya toka huko njoo, utaenda kulala kama mtoto mdogo. Tasa toka nyumbani kuja hapa, pokea watoto wa madhabahu haya jamani. Enda na watoto, enda utapata mimba, sikudanganya. Wewe umeenda kwa wachawi mara ngapi? Umeombewa mara ngapi? Umeshachoka. Na bado sasa wewe unaenda mpaka Uganda. Wacha nisiseme taifa. Amen.
Amen.
Watu wanaenda mataifa ya hii mbali kutafuta watoto na ni kwa wachawi, na mchawi hana watoto, ukweli hana. Hana, atatoa wapi? Amen. Hivyo nikasema ya kwamba Petero akamwambia ya kwamba wakati wangu wa kuhubiri Mungu ananiletea masaa. Saa hii Mungu ananilimit. Nilikuwa na dakika kidogo tu zimebakia. Jamani, sikia. Akamwambia kwamba sina dhahabu wala fedha. Mimi vile nilivyo, ukiniitisha pesa sitakupea pesa. Sitakupatia. Nitakupatia kile Yesu Kristo amenipatia. Amen. Na ndipo akaniambia kwamba mwanangu, enda wapatie kile ambacho nimeweka ndani yako.
Amen.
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 Ameweka nini ndani yangu? Ameweka uhai wake ndani yangu. Hiyo ndio aliniambia ya kwamba enda wapatie kile nimekupatia. Ukija hapa nakupatia ule uhai Yesu ambaye amenipa. Jamani, nikifanya hivi inaenda. Sasa inaenda wapi na watu wako na uhai? Ikuje pale ulipo kwa mwenye ambaye utatazama hizi hata tuko live. Wewe ambao unafuata hizi YouTube, hizi videos, pokea wewe Yesu Kristo tu vile vile tu. Moja kwa moja ulia na magonjwa ya mtu yote kuondokee in Jesus mighty name. Hapo. Sababu siwezi nyoosha mkono na hizo nguvu naona zinatoka, kwani zitaenda wapi? Zikuje kwako. Amen.
Amen.
Uliye na ndoto mbaya zikatikie hapo ukitazama hizi clips tu. Fika kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndipo wakaendelea, wakaenda naye katika hekalu, na pale hekaluni, tusome katika mstari wa 8. So he limping up, stood up and went, walked, limping and praised God. Praising God. Verse 9. And all the people saw him walking and praising God. Then they knew that it was he who sat begging on the beautiful gate of the temple. Amen. Walipomtazama wakajua si ni yule mtu ambaye alikuwa anakaa yeye ukaa pale katika malango na kuombaomba. Lakini watu walipomwona anaabudu Yesu Kristo ndani ya hekalu. Amen. Kwa ajili ya matendo ya Yesu Kristo ndani ya Petero.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petero alikuwa ni mtu lakini ndani yake Mungu. Amen.
Amen.
Wanasema kwamba usingoje Mungu ashuke juu mbinguni, atembee hapa chini ya jua miguu miwili. Amen.
Amen.
Anatafuta mtu, roho aingie ndani yake atumike. Amen.
Amen.
Awafikie wagonjwa, aende katikati ya ambao wamelemaa, aokote vyuma mwenyewe. Yesu mi huona akiokota vyuma. Mi huona Yesu ndiye anaponya jamani. Anaponya yeye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio mimi, ni Yesu aliye ndani yangu. Uponya kwenye madhabahu yake haya. Watu wakashangaa, wakaulizana maswali. Huyu si ni yule mtu? Dakika tano. 5 minutes. Sasa leo na okay, sawa.
Amen.
Amen.
Wakaulizana maswali, ni yule kweli? Ni yeye. Na wamempata ndani ya hekalu na anaabudu Mungu kwa matendo Yesu Kristo ambaye alimtendea. Wewe toka huko uliko njoo hapa, pia Yesu akutendee kitu kizuri cha maana, wewe pia upate ushuhuda. Umuinue mikono yako miwili juu, mwambie Yesu Kristo, jamani ni asante tu kwa madhabahu yako. Amen.
Amen.
Nimekuona ukiniponya, nimekuona ukinibariki na mwana niliyekuwa nimechekelewa kama vile Ana, umenipa mwana. Utasa Yesu Kristo anaondoa. Anaondoa. Yesu anaondoa utasa. Anayeyusha virusi. Anamalizana virusi vya HIV. It is, hiyo ni roho ya mauti. Nikasema jana ya kwamba, na nimeambiwa jana clip ya jana haijaenda. Preaching ya jana bado haijaenda. Jana ilikuwa day 4. Preaching and teaching hazijaenda. Hiyo ni clip moja. Haijaenda. Nimeambiwa ile imeenda ni ya nikiombea damu ya Yesu Kristo na tukitumia ile damu ya Yesu Kristo na mwili wa Yesu Kristo. Nimeambiwa hiyo haijaenda. Jamani, mafunzo ya jana, clip ya jana day 4 Holy Communion Service hapa Nairobi Altar madhabahuni pake Mungu. Hiyo clip haijaenda, lakini nitajua, nitatafuta vile itaenda. Amen. Hiyo clip ya jana ya preaching and teaching itakuja tu, utaipata. Amen. Natamani sana nikuwe na stima ili niweze kufanya hii kitu live. Nilikuwa naenda live. Amen.
Amen.
Nikienda live ilikuwa nzuri sana, haikuwa na utatanishi. Lakini ni sawa. Ni sawa. Tunazidi kwenda tunaendelea kujengea Mungu kanisa, tunazidi kutoa kwa ajili ya ujenzi wa Mungu. Amen.
Amen.
So chochote mimi niweze kushukisha stima, iko hapa karibu sana. Ni kuishukisha tu alafu niende live. Na hata nitumie speaker na niwe na mwanga. Niko katika giza, hii nyumba ni kubwa. Amen.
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 Mungu wa mbinguni aniwezeshe nifanye pia hiyo hiyo. Amen. Nikijenga madhabahu hapa, niweke stima. Jamani, nitumie hata microphone tu, hata unisikie vizuri. Microphone ziko, speaker iko, stima hakuna, lakini tutaweka. Naamini Mungu sana kwa yote haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namwamini sana Mungu kwa yote haya. Amen.
Amen.
Natamani sana jamani, matendo ya Yesu Kristo yale ambayo ameandaa kutendea watu wake mzima kwenye madhabahu haya, na atutendee sote tu kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Yesu ni mwaminifu sana. Na kile ambacho akikiweka ndani ya mwanadamu hakuna mtu anaweza kitoa. Amen.
Amen.
Ikiwa Mungu aliweka hii roho yake ndani yangu, alinichagua. Ni hivyo tu alinichagua. Jamani, hata nani asimame wapi akatae. Ashaweka na ameweka na anajua sababu yake. Na ananitengeneza yeye mwenyewe. Amen.
Amen.
Ananitengeneza yeye vile na jinsi apendavyo yeye. Amen.
Amen.
Sawa. Sasa nimeambiwa preaching done. Tuendelee. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu ya Yesu Kristo kuniita, kunichagua, kunipatia madhabahu, jamani, si angepea wengine wamesoma, wenye vyeo, wenye makanisa makubwa, si angefanya hivyo? Lakini hakufanya hivyo. Sasa nikatae huyu Yesu? Hapana. Mungu ana kusudio lake. Kwa nini mimi kati ya wengi? Anajua kwa nini alimchagua Daudi ka kijana kadogo kati ya wana wote wa Yese na jeshi kubwa la wana wa Israeli. Jamani, kati ya wengi wakuu ambao wako na experience ya kupigana vita, hakuwachagua wao, akaenda kumiminia, akachagua Daudi kijana mdogo, jamani, asiyekuwa anajulikana na yoyote. Anamchagua ampendaye yeye. Yeye ni Mungu. Amen.
Amen.
Anamchagua ampendaye. Mimi kusema kweli, wanasema mimi nilikuwa na kazi yangu nzuri, lakini niko hapa, niko hivi. Amen.
Amen.
Niko hivi tu nilivyo tu mimi, hivyo tu. Utanipata na kiatu kingine, utanipata na vazi nyingine, Utanipata na kitu kingine na utakosa kunipata hapa nimeweka kitu kingine, wala hapa, wala nimebadilisha mtindo wa nywele yangu ni hiyo tu, na haina ile kitu kingine smart hapa. Amen.
Amen.
Haina ile kitu kingine smart hapa, hakuna. Mimi yangu iko hivi, si ziko nyingi, ningeweka nikae smart. Mimi sijui kuweka hizi vitu wala za miguu, mimi niko hivi. Yesu amenifanya hivi hivi tu. Amen. Jamani, kunaye Mungu na Mungu ndiye uchagua tu, yeye ndiye uchagua. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeye ndiye uchagua. Kwa nini usipake nywele, usitengeneze nywele style nyingine? Kwa nini usiweke hata extension ukae smart? Si mumeona yule mtu ambaye anatumika naye anaitwa Masi yako na extension? Kweli? Nywele zake ni hizo nilipewa na Mungu. Hiyo extension yake hiyo nilipewa na Mungu, ni yake, sio yangu. Amen. Mungu alinipa hiyo na ikae kwa hiyo kichwa yake hapo, na hizo laini zake zikae kwa kisogo, zikae katikati kama yangu. Amen. Sasa zangu mimi siwezi weka hapo pale yake anaweka na niweke hiyo kitu smart hapo. Mimi yangu inakaa hivyo hivi na hakuna ingine, siziko. Nimekosa pesa kweli ya kununua hiyo kitu? Ukiangalia nimekosa pesa? Hapana. Lakini siwezi weka. Ambao unasema ni uongo. Nitaenda hapo. Amen, watu wa Mungu. Hapo ndipo usema kwamba jamani, Mungu amenifanya jinsi hii. Amen. Vile nilivyo tu. Amen.
Amen.
Ningevaa smart suti, vitu tofauti, nipake kucha, nitengeneze viatu ni vingi, ningevaa viatu tofauti, si ziko vingi, si viko viatu mingi tofauti, lakini mimi niko hivi, moja tu, kala moja hiyo. Nilikuwa na white, nikatolewa kwa white, niko na hiyo kiatu gold, kana kaa hivi kama zingine za Wamasai, kusema ziko hivi tu. Kiatu yangu ni sina kiatu kingine. Slippers mimi huvaa ile za kwenda kuoga, niko na moja, rangi moja, namaanisha one color. Okay, na ikikatika siwezi shona pia. Vazi langu likikuwa na kashimo siwezi vaa, si hata tu kuraruka, ataiachane eti huko kashimo tu siwezi vaa kando ingine. Kwani ni nani huyu ambaye amenifanya hivi? Ni Mungu, yeye ndiye. Kwani usivae ikiwa imeraruka? Kwani ikiwa na shimo usishone? Kuna sababu. Najua mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameniambia najua. Hii kiatu yangu ikaachana hii, siwezi shona na uzi na nivae. Si ni Mungu amenifanya hivi? Amen. Kama huwezi kosa kunipata nikiwa hivi. Siwezi shuka laini nono, siwezi shuka ndogo kushinda hizi, siwezi shuka bila kuweka hiyo kakitu kangu hapo na hii hapa ambayo ilishangaza mwingine. Jamani, nilikupea hiyo, wewe huko nipea hii basi utanipeaje? Sikia jamani, Mungu ndiye uchagua na Mungu ndiye upeana kwa yule ampendaye. Nilivishwa na Kristo Yesu, yeye ndiye ako ndani yangu, yeye ndiye amenifanya jinsi hii. Amen. Na akaniambia, mwanangu, nenda ni wapatie watu wangu kile ambacho nimekupatia mimi Mungu. Amen. Ambayo ni uhai, ni nguvu, ni uhai.
Yeyote asiye na uhai. Kwa chochote kisicho hai na kinenea uhai na kinapata uhai tu. Amen. Mimi silinenea mchanga wa mtu ambaye huko anaweza kutoa mazao hata moja. Na nikanenea mchanga nikasema na mchanga uwe hai. Na si eti nilienda kwa mtu. Mimi huwa siendi kwa mtu. Wala sipokei simu. Wala sijibu messages. Watu wanaulizana hapo katika YouTube. Nimeona watu wanaandika hapo. Wanataka kujua kanisa iko wapi. Jamani, enda hapo juu, utaona direction ya kanisa nimeweka hapo juu. Bwana Yesu asifiwe. Iko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Ile roho imekuvaa itaenda hapo itakwambia kwamba hii ni prayer center. Hata nianze kutafuta Living Water huko. Tete. Hakuna huko prayer center Living Water Kitengela prayer center. Hakuna Living Water huko. Ukipata hapo kama haijatoka huko wewe wachana nayo, jipatie shughuli. Living Water madhabahu haya ya huyu mtu inapatikana hapa Kitengela Korompoi. Ukifika Kitengela town uliza Korompoi, gari ziko hapo. Fika Korompoi utapata hii kanisa iko hapa. Hapa ndipo Living Water iko, hapa ndipo prayer cloth ziko, ni za hii madhabahu ya Nairobi Altar, sio ya prayer center. Amen. Ina shuhuda zake, inaponya, ina. Kwani unaitafuta kwa nini? Lazima ulisikia shuhuda hapo. Ukifika hapa itakupata, unaipata hapa, upati kwingine na hakuna kwingine utaipata. Kitengela Korompoi. Korompoi, karibia Korompoi Primary School in Kitengela, Kajiado County. Amen. Ukifika utapata madhabahu haya, utapata vyombo vya madhabahu hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Sikuandikia hapa sababu sijibu. Kwa nini? Sina kiburi. Mungu ameniambia nisijibu messages. Amen. Aliye na matatizo anatafuta madhabahu mazuri, atapata tu kwa karibu sana. Amen. Na itamsaidia sana. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana watu wa Mungu tu. Niko hapa. Hapa hapa. Na vyombo vya Mungu niko nimezinenea mimi, hazijanenewa na mtu mwingine, mimi. Na ziko hai, zinaponya hivyo, zinasaidia hivyo. Amen. Tena kipindi kingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye mchagua mpendaye tu. Bwana Yesu asifiwe. Natamani leo nifundishe kitu kinaitwa ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kinaitwa ndoto. Ndoto hutoka wapi? Na ndoto ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kwamba jamani, ndoto hutimia. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto haijaanza na wewe. Haijaanza na wewe kuota. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto zilikuwako. Amen. Na hata wakati Yusufu alikuwa anaota ndoto, unaweza ukaota ndoto na kuna kitu kinaitwa ndoto na kuna maono. Amen. Vitu mbili tofauti sana. Nitafafanua ni nini. Amen. Wakati unaota ndoto, na ndoto huwa inatimia, sikudanganya. Wote ndoto leo ukae mwezi ama wiki ama siku zingine, urudie ile ndoto ikuje hiyo hiyo, itatimia vile vile umeota kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Si wewe wa kwanza kuota na ikatimia. Nebukadneza aliota ndoto katika kitabu cha Danieli kifungu cha 3. Soma kuhusu mtu ambaye alikuwa anaitwa Mfalme Nebukadneza wa Babiloni. Bwana Yesu asifiwe. Si alilala usiku na akaota ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Na ndoto yake ikatimia tu. Vile vile ndoto ziko, ndivyo vile vile Mungu naye ameinua watu wake na anawapatia macho na masikio na pua na kinywa. Siku hizi kuna pua. Amen.
Amen.
Ya kusikia tu na kujua wewe umeota nini. Amen.
Amen.
Maana ya ndoto yako ni gani? Sikia. Siku ingine nikiwa kwa madhabahu, tukiwa Lang'ata sijahamia huko, nikawa naambia watu niulizeni ndoto zenu. Nikawafundisha kila ndoto na maana. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawaambia kwamba jamani, uliza ndoto yako. Watu waliuliza ndoto, na mimi niliwaambia maana ya kila ndoto waliniuliza. Wakatoka hapo wakijua ya kwamba akiota tu anawalakujanga hapa. Mimi niliota hivi na Mimi namwambia maana yake ni hii. Amen.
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 Ukiota ndoto na urudie ndoto, ujue hiyo ndoto itatimia. Hiyo ndoto ikijirudia, ngoja itatimia exactly vile umeota. Siku moja niliota ndoto. Mimi nilikuwa naota, kama kuna mtu alikuwa anaoteshwa ndoto, sikudanganyi, ni mimi. Ndoto hutoka wapi? Wacha nianzie hapo. Ndoto hutoka wapi? Amen.
Amen.
Ndoto ni nini? Ndoto hutoka kwa madhabahu fulani na inatuma roho. We ukilala unafikiria kwamba nimeota fulani na fulani amekufa, nimeota nikipata ajali, nimeota kama nilikuwa naenda mahali nikaanguka na gari nikavunjika. Sikudanganyi, ukae ukuje uote hiyo ndoto tena, na haujaenda kwa madhabahu mazuri, hiyo ndoto imaliziwe hapo ama ivunjwe hapo, isije ikatimia. Sikudanganyi. Wewe kaanga ukiandaa, ukijua Kenyatta iko wapi, pesa ya kununua crutches ni pesa ngapi, juu utapata ajali na utavunjika hivyo hivyo. Asifiwe.
Amen.
Ukiota ndoto na ukose kupata mahali hiyo ndoto unaweza ukaambiwa ukweli wake bila kuwekewa vitu. Wanaweka kachumbari, wanaweka vitu na ni uongo, na ile ndoto inakuja kutimia tu. Amen.
Amen.
Nebukadneza alipoota ndoto aliita wachawi wa ile taifa yake. Amen.
Amen.
Wa Babiloni, na ambao wanaitwa sorcerers, ambao wanajua kutambua ndoto na kusoma ndoto katika ile taifa. Na akakuja na akawaambia hivi ya kwamba jamani, mimi sitawaambia ndoto yangu, kaeni hapo, anzeni kuniambia ndoto ile niliota usiku. Wale watu hawajui hiyo story ni gani. Amen.
Amen.
Lakini sikia, wakamwambia Nebukadneza, jamani, wewe utuambie kwanza, alafu tuta interpret hiyo ndoto. Nebukadneza akasema ya kwamba mimi sitaki mzaha. Sitaki mzaha. Si nyinyi muko katika taifa langu, eh? Nyinyi kazi yenu ni kujua maana ya ndoto. Niambieni kwanza. Hawana idea. Kwa nini? Hawajui. Sikia, lakini katika ile taifa kule Babiloni kulikuwa na mtu aliyekuwa anaitwa Danieli. Amen. Ambaye ndani ya Danieli ilikuwa ni Mungu moja kwa moja. Amen.
Amen.
Na Mungu akamfunulia Danieli ndoto ya mfalme Nebukadneza yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamfunulia ndoto yake yote, na akaenda na akamwambia Nebukadneza, wewe ulikuwa katika usingizi na ukaanza kuona hii na hii na hii. Hii ndiyo maana ya ndoto yako. Nani ambaye anakuambia ndoto yako ukienda kumuuliza niliota hivi? Anaanza kukuambia kwenu, nakumbuka kulikuwa na nyanya. Kwani nyumba boma gani inanga nyanya? Amen. Unaanza kuambiwa, unaona huyu uliota akikuroga ni ule babu ambaye alikuwa ni brother ya babu yako. Kwani ni nani ananga babu mwenye ako na brother? Nani? Si kila mtu ako na ndugu na babu. Niambie kitu nisikie umeniambia kitu. Amen.
Amen.
Sikia. Nilikuwa na mtu hapa jana juzi, akawa ananiambia yeye ukweli, ati ananiambia maisha yake yote ana mtoto yule mama, na ni tasa, si tasa, ni tasa wa kufungiwa watoto. Amen.
Amen.
Kiroho asizae. Mimi ule mama akiniongelesha ananiambia ya kwamba, na alikataa tumweke kwa kamera, hatukuweka. Nilikuwa na mmoja na alisema aziwekwe live, aziwekwe hapo. Nikamheshimu tu. Amen. Sikia. Ananiambia ya kwamba yeye amekuwa akijua mila za pale aliolewa, pale alikuwa mume wake. Mume wake na wadada zake wanajua kwa watoto wake pale wanaendanga. Juu anapatanga silver. Ashapata silver moja. Na amekaa mbili, silver mbili.
Na amekaa atumii chochote na apati mimba. Na yeye akaniambia hivi, jamani, sikia, ya kwamba watu wakina bwana yake na dada zake, watu wa kwao ndio wanakula watoto wake. Ni nani aliweka hiyo kitu kwa kichwa yake chake? Si alienda mahali akaambiwa hivyo na mtu, sababu aliniambia ameombewa, ameombewa, ameombewa. Sasa alikuwa ametoka Uganda kwa mchawi. Mchawi alimwambia ni hao. Lakini mimi nikiangalia tu yule mtu watoto wake umezwa na nini, uko katikati ya bahari, ashakuwa marked, afai azae na mwili mwanadamu. Jije watoto wake wako huko, alishaza wako huko na ule mume wake usiku, lakini hajui habari, hajui injili, haijui. Amen. Nilipokuwa ninaomba, hata nikimwoji tu, macho haya yalikuwa yanaona uko katikati ya bahari. Amen. Ambaye amemuoa na amefungiwa na anashangaa, anauliza sasa ilikuwa itakuwaje? Si kazi yangu nimalizane na kule katikati na hiyo ndoa ivunjikie huko, ule mtu afunguliwe hapa. Alama alizokuwa amewekwa, macho aliyokuwa amevishwa, sura sikukuwa yake, alikuwa ashavishwa sura nyingine. Amen. Amependwa huko, alikuwa ameolewa huko. Jamani, sasa wacha niache kuhubiri na mtu. Ndoto ambayo wewe unaota, ni nani ambaye unampata akuelezee maana ya ndoto yako, akusaidie ukweli wa ukweli? Kulikuwako na Danieli kati ya ile kule Babiloni kulikuwa na Danieli. Na Danieli Mungu akamfunulia ndoto ya mfalme Nebukadneza. Amen. Yote yote kabisa. Mimi wanasema ya kwamba ndoto inatimia. Amen. Ndoto inatimia. Hakuna ndoto ambayo inatoka tu ati hapo ati anti yako ako hapo ati amekuotesha ndoto. Mimi utaniambia ni anti, na hata nikiona anti sinataka kujua hiyo anti anaenda hii imetoka wapi ndio ikuje kwa anti. Amen. Hiyo ndio kazi yako. Pahali imetoka mizizi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi utafuta kiini ama mizizi chini kule. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sitafanya na sitakwambia niko hapa unaniambia ndoto yako, nakwambia ukweli uliota hivi. Sawa, wewe uliota. So what? Si ndio sababu umekuja nikusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Na ikiwa siwezi nikakusaidia, hakuna haja mimi niseme ninajua kusema ndoto. Wewe kuja hapa niambie ndoto yako, nitakwambia yote, na ni kazi yangu kujua, kuchimba ndani kabisa huko ndani, hata kama imetoka kuzimu. Hiyo ndio kazi yangu. Bwana asifiwe. Ni mimi nijue imetoka wapi, nimalizane na mahali imetoka, alafu usije ukatoka hapa uende kidogo kidogo uanze kuota tena. Nikutenganishe na huo ufalme na hizo ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ukae huku kwenye uzima wa Yesu Kristo na kivuli cha Mungu, na ule ufalme Yesu Kristo ayeyushe, amalizane nao. Amen. Wasikupate. Ndoto ni mishale utumwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ni mishale huachiliwa. Na kila mishale na kila roho hutoka kwa madhabahu fulani. Na madhabahu wanasema hakuna madhabahu yenye haina nini? Mkuu wake ama kuhani. Amen. Kila madhabahu iko na kuhani. Na kila madhabahu huachilia roho tu. Amen. Madhabahu ya giza huachilia roho chafu, roho za falme za giza. Vile vile tu madhabahu ya Mungu huachilia roho wa Mungu kwenu. Amen. Roho wa uhai. Ndio wanasema ukikuja hapa wewe utaishi tu ukiwa na magonjwa. Utapona tu. Utatenganishwa na madawa na Yesu tu. Sababu unakuja kwa madhabahu iliyo hai. Inakupatia huo uhai, uhai, uhai. Uhai. Wacha niachilie hivi, niache kuachilia hivi vitu. So, we, bado ngapi?
Ya Danieli. Na Danieli akawa anaweza akasoma na akamwambia Nebukadneza ndoto yake yote. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa unaoteshwa ndoto na watu na hujui wewe uende wapi. Wewe kazi yako ni kuoteshangwa tu ndoto. Kwani hayo maroho inakuoteshanga ndoto na hizo huo ufalme ambao kutumia ndoto, si wewe pia upate madhabahu ya Yesu Kristo. Huo ufalme wa Mungu uwe ni ufalme wako, uanze kukuotesha, kukuonyesha badala ya kuota ndoto chafu. Ukienda kulala, ona maono makubwa na mazuri. Amen. Badala ya ndoto za kunyongwa, siuache na Mungu akuondolee hizo kwenye madhabahu haya. Akuanze kukupatia ukilala, wewe unaona vile unafaa kuwa na gari, unaendesha magari, unaendesha ndege, unanunua mashamba na unajenga majumba. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wewe ukienda tu kulala, unaanza kuota unakula vyakula. Shida tumbo moja kwa moja. Ukija hapa atakwambia ndoto yako yote. Jamani, si Mungu amenipatia hii neema. Si niitumie tu. Amen. Nitaitumia kwa nani kama ufiki? Fika. Nianze kuitumia kwako. Niitumie kwako vile nimetumia kwa watu ambao huingia hapa kila mtu. Na hicho kipindi na kuanga nacho cha kuchukua maswali na ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akaniuliza, je, akiota kama amekufa? Yesu sasa ananiambia nieleze kuhusu hiyo. Wewe ukiota kama umekufa na hujakufa uko hai, si utakufa tu. Amen. Ukiota wewe unazikwa. Sikia. Kwani wewe unawezaje kuota wewe ndio umekufa? Siku moja niliota mimi ndio niko pahali nyumbani na watu wanaomboleza na kuna sanduku hapo. Na hii sanduku wakati ule inasongeshwa pale kwa kaburi ya iteremshwe, nikaona nimechungulia huyu ni nani. Na sikuogopa, na mimi nilikuwa naogopanga sana kuangalia wewe. Sikia. Mimi nilipochungulia hiyo sanduku ndani, ni nani ako hapa? Niliona sura yangu hapo. Jamani, wewe wata nini? Wewe unaotanga ndoto gani? Na ninaota, ukweli ninaota. Lakini wakati huu nilikuwa nimejijua, nijipatanisha na madhabahu mazuri. Amen. Nilituma dhabihu za hiyo hiyo. Hiyo niliamka kwa ndoto kama natetemeka. Nikatuma dhabihu papo hapo. Na ikanisaidia papo hapo pia. Huwa nasema mahali Mungu ako, ako. Amen. Yuko. Ndipo nikasema kwamba mwembe uzaa mwembe, mdimu uzae nini? Ndimu. Na mchungwa uzae machungwa. Hakuna kuku itazaa jiwa. Hakuna jiwa itazaa kuku wala mwewe. Mwewe uzaa mwewe. Yesu asifiwe. Jamani, kunaye Mungu. Kunaye Mungu, amen. Ndoto zako ukija hapa nitakwambia zote kabisa na sitakudanganya mimi. Amen. Hiyo ndoto ukiota ndoto chafu, ukiota unazika mtu ama mti unaanguka nyumbani, sikia. Unaanguka ule mti uko hapo kwa boma. Una boma zinakuanga na miti zile watu hutoka waenda kuweka viti, ndio wanaota kivuli. Hiyo miti, zile miti unaona mti umeanguka kwa boma. Sikudanganyi. Wote tena hiyo ndoto ijirudie mara mbili. Kimbia, tafuta madhabahu ya Mungu. Vunja hiyo ndoto zitimie. Sababu itatimia. Hiyo ndoto maana yake nini? Sikudanganyi. Ikiwa mti umeanguka, umeota mti umeanguka, mti mkubwa umeanguka, huyo ni mzazi wako. Mzazi katika hiyo boma kuna mtu atakufa. Mzazi. Hiyo si lazima ikuwe mzazi amekuzaa wewe. Si nyumbani kuna uncle, kuna shosho, kuna watu. Amen. Kuna mtu atakufa, mzazi atakufa hapo kwa boma. Utazika mzazi. Usipokimbia kwa madhabahu. Ukiota ndoto hivyo, kimbia kwa madhabahu ya Mungu, sikudanganya. Vunja hiyo. Ifunike hiyo ndoto, imalize hiyo ndoto. Haitatimia, hautazika mtu. Usipo umeota ya kwanza, mara ya pili imejirudia. Anza kujua pahali mtaenda kupima geneza ya mtu mkubwa hapo. Si kijana, yani si mtu myanga atakufa kwa hiyo boma, mtu mzee atakufa. Mtu amekomaa, mzazi kwa hiyo boma atakufa na utaepuka. Amen. Mwingine akaniambia aliota anapiga, anaua nyoka.
Alikutana na nyoka na akawa akakimbia akachukua mti akapiga ile nyoka. Akipiga ile nyoka, nyoka ilimng'ata kwa mkono. Anapambana na nyoka, lakini nyoka ilimng'ata hapa kwa mkono. Ilipomuuma kwa mkono, baadaye aliua ile nyoka. Akaua nyoka na anaona ameua nyoka, lakini nyoka akipinduka kuangalia tena mahali nyoka imekufa, hakuna nyoka. Ni roho. Amen. Ule mtu ameamka asubuhi, kesho yake asubuhi, na alikuwa kwa ndoto kitandani chake akilala. Kuamka asubuhi, mkono wake pale aliumwa ni uchungu, na kwanza kunyosha mkono hivi ni shida, na hapa pana uchungu, na peanza kupanda, pakaanza kutengeneza kitu inakaa black kama clotted blood. Hajagongwa na kitu, lakini anakumbuka usiku aliota anapambana na nyoka, na nyoka akamuuma kwa mkono pale aliumwa tu. Si wanasema mwanadamu sio mwili, mwanadamu ni roho. Amen. Huu mwili ni kitu ambacho kimebeba roho mwanadamu. Amen. Spirit, human, you. Amen. Spirit yako ndio wewe. Ndio wanasema ya kwamba pata madhabahu ya Mungu pale Mungu wako. Linda roho yako, ilindwe roho yako iwe salama, mwili utakuwa salama tu. Amen. Mwili utii sauti ambayo vile roho yako iko. Amen. Mwili ni box, ni carton ambayo imebeba ndani roho. Amen. Kilichobebwa kwa hii carton box ndicho cha thamana na ndicho kinafaa kichungwe. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hautachunga hii ambayo iko katika hii box ama katika hii carton box, kama kikigongwa hii carton box itaoza tu. Amen. Itakuwa na effect, itararuka. Asifiwe. Carton ambayo ni mwili wako huu, mwili huu, roho yako ikigongwa, mwili utaumia, utagongwa, utarespond. Ambayo uko na kazi, ambayo unaota ndoto za kukula chakula na watu ambao huelewi ndoto, roho yako inagongwa hivyo, na roho yako ikigongwa, mwili utarespond kwa roho, sababu haina nguvu, ilipatikana kama iko weak, ikagongwa. Nasema ya kwamba jamani, mtu wa Mungu, linda roho yako iwe salama. Roho, your spirit iwe strong. Spirit yako ikiwa sawa, ama roho yako ikiwa sawa, ikiwa na nguvu ya iwezi pigwa na magonjwa, mwili wako huwezi gojeka, huwezi enda hospitali, huwezi meza dawa. Amen. Mimi nasema ya kwamba huwa nasema situmii dawa. Mimi situmii dawa, ukweli situmiangi dawa hata moja, situmii dawa. Kwa nini? Roho yangu mimi iko na nguvu, iko strong, iko na nguvu kushinda roho ambayo inaachilia magonjwa, iko juu ya hiyo. Kwa hivyo maroho hata ikituma magonjwa, roho yangu iko juu ya hayo magonjwa. Amen. Kwa hivyo mwili iwezi gongwa, mwili wangu huwezi ngojeka, siwezi kuwa mgonjwa mimi, singojeki. Na ndio Yesu akaniambia wagawie hiyo. Ne? Na ndio ninawaita hapa niwapatie huu uhai Yesu amenipa. Mwende nao. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kama singojeki, si pia wewe ukuja hapa na uache kugojeka, uachane na madawa. Asifiwe Yesu. Yeye ndiye ambaye amenitengeneza hivi. Amenipa hizi nguvu na haya mamlaka juu ya maroho ya magonjwa, kansa. Mimi nilikuwa mgonjwa na nilikuwa naota na watu. Hao watu, tumbo yangu ya kizazi ilikuwa shida tupu. Ndoto mbaya zote zilikuwa zangu. Hizo vyakula mnalishwa, nilikuwa nakula na zinakuanga tamu sana. Tamu na huwezi shiba. Ni tamu, ni za maroho.
Ulcers, shida za koo. Mimi nilikuwa natumianga hizi dawa zinaitwangwa nini, antibiotics. Singekaa bila kukaa na antibiotics, sababu koo na ulcers zilikuwa zangu. Si ninakula na ninakula sherehe kwa katika sherehe, na watu ambao nakula nao sijui ni kina nani, lakini nakula ukweli. Maini choma tamu, wewe unalishwa nini? Na inakwanga imeandaliwa vizuri, rojo rojo ile nzuri, kitu yenye huwezi kataa, tamu. Ukiamuka asubuhi, sikuwa na kazi siku tatu bila kutukua na stress, shida za huku. Nilikuwa nakula karibu kila siku. Haya maroho ilikuwa imeni, roho yangu mimi, spirit yangu ilikuwa weak, haingeweza kupigana na haya maroho. Ilikuwa maroho ikituma tu mishale inaingia tu, inaingia tu, inaingia tu. Magonjwa inaingia, kukataliwa kunaingia, chochote kinaingia, umasikini unaingia, vitu vinaingia tu, vinaingia tu, vinaingia tu. Yawe roho yako imedungwa dungwa mashimo, aina inachukua kila kitu. Si upate madhabahu Yesu Kristo ikukinge, itengeneze hiyo roho yako na ifunike. Amen.
Amen.
Utengwe na madawa, uondelewe aibu, upewe wana, upewe kazi, uheshimiwe, uheshimiwe hata na watoto. Nilikuwa nadharauliwa mpaka na watoto wadogo. Mtoto mdogo nikimshika hivi analia, ananikataa bure. Na sijachuna mtu, na mimi si mtu wa kuchuna watoto. Kwa nini? Roho ya kukataliwa. Umevishwa tu pa. Wewe popote ukienda unatafuta kazi na umesoma. Unatembea na hizo faili zako nzuri. Degree, umesoma, wewe ni daktari. Lakini una daktari wako ni makaratasi yako tu. Unategemea watu vile utakula, vile utaishi. Ulivishwa nini? Nini kimebandikwa hapa? Umewekewa roho ya rejection, kukataliwa tu. Hapo. Ukienda kwa hiyo ofisi hivi uingie hivi. Giza. Wanasema huyu naye anakujia kazi. Na haujakosea mtu, wewe sio mbaya, unajua kizungu yote, umevaa smart, lakini unakataliwa pia smart. Vizuri, unakataliwa hivyo. Hakuna mtu anataka kukuona. Unapeana document zako hapa, qualified kabisa, first class honors kabisa, ile wanatafuta. Lakini sikudanganyi, mtu mwingine atatoka pale nyuma, hata hana hii degree, hata hajapita hivi, hata hana hizi qualification zako zote, na atakuja, utashtukia tu unarukwa hapo, unashtukia yule ako kule katikati, unaitwa na mkubwa, yeye ndiye aende apewe kazi. Nini iliwekwa hapa? Wewe ulimba roho gani ambayo imekuvaa? Amen. Ni roho gani hii? Na ni wapi roho inaweza ikaondolewa? Haiondolewi na yoyote na sio popote pale. Angalau Yesu akupe kibali tu. Jamani, hiyo roho ifutwe kwako milele na milele na milele. Ifutwe kwako tu. Na Yesu Kristo akuvishe kibali. Popote uendapo, kubalika tu, kubalika tu, kubalika tu. Kazi ambazo umetafuta, umewachilia huku documents na huku na huku na huku. Jamani, kila mtu aanze kupigia simu. Hizo kampuni zikupigie simu zenyewe, mwenyewe uanze kuchoose. Niende pale ama pale ama ile ama hii. Ile iko na mshahara mzuri, mzuri. Kwa sababu kibali cha Mungu akikuvisha, amekuvisha, utakubalika. Bwana Yesu asifiwe. Roho ambayo imekuvaa Yesu Kristo iongoe tu. Iuliwe tu kwa kupitia kwa damu yake na mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Pale Yesu Kristo hapo. Jamani, na atikise misingi ya ulimwengu na maroho ambayo imevaa watu. Jamani, Yesu Kristo ijulikane ni Mungu. Asifiwe Yesu.
Amen.
Huyu useme ya kwamba ota ndoto itimie. Alafu useme kwetu huwa tunazika. Si wewe uliota mkizika, si mumezika?
Umeenda wapi ukaombewa, ukanenewa hiyo ndoto, ikakataliwa, ikaondolewa kwako, haingetimia? Umeenda wapi? Ako na kinywa kweli cha kukataa hiyo ndoto isitimie? Sio kila kinywa kinayo mamlaka na hizo nguvu. Sio kila kinywa. Amen. Sio kila kinywa. Sio kila kinywa kinaweza kikaondoa mauti, na sio kila kinywa kinaweza kikapeana roho wa Mungu na akakubadilisha. Sio kila kinywa kinaweza kikanena uhai kwako. Amen. Ile Mungu amechagua mwenyewe na anachagua apendavyo. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama tufike hapo. Ndoto na ndoto huondolewa madhabahuni pa Mungu, pale Mungu wako tu. Amen. Pale Mungu wako. Nikasema ya kwamba unaweza ota ndoto na uende kwa madhabahu ya mchawi. Nikasema hivi, we enda, mchawi atakwambia vitu zake. Ukikuja hapa kama ule mwingine alikuwa hapa, atakwambia pia za Mungu. Amen. Imani yako iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na ndipo anasema kwamba ni upitie mapito makali, utafute Mungu katika ukweli, utatafuta Mungu. Utatafuta Mungu kweli. Bwana Yesu asifiwe. Pitia mpaka kwa hao wachawi. Wewe tembea tu, tembea na shida yako, hautafanikiwa, hautaondolewa, na hata hutapata mchawi ambaye atakupatia huo mtoto. Fika kwa madhabahu ya Yesu Kristo, atakupatia hivyo bure, hivyo bure. Amen. Bila gharama yote atakupa. Kama ako nao si atakupa. Amen. Si wako hapa, atakupa tu. Kasema ya kwamba kitu kinaitwa ndoto ni kitu ambacho kinatimia. Dreams zinatimia. Zinatimia. Yusufu aliota ndoto tangia akiwa kijana mdogo. Ndoto ya kutawala. Ndoto alikuwa anaota ndoto ya anainamiwa na nyota 11 na jua na mwezi zinamuinamia. Jamani, ni ndoto. Lakini nyota 11 ni wana mandugu zake 11. Jua na mwezi ni baba yake na mama yake, na yeye analala na anaota, wanainama mbele yake tu. Jamani, nyota 11 zinainamia nyota moja. Jua na mwezi pia zinainama. Wewe unaota nyota ni mtoto gani? Si ilikuja kutimia? Amen. Si walikuja kuinama mbele zake Yusufu, mandugu zake wote? Amen. Si wewe, kwani wewe unaota ndoto gani wewe? Yesu afute hizo ndoto za uchawi na kulishwa vyakula na kwenda sherehe na kufanywa harusi na watu ambao huelewi. Unaolewa na maroho tu. Wewe unaotanga matatizo, unaota na hawa nyoka, unaota na nani? Wewe uota na nani? Wewe uota nini? Nini kinafanyika ukienda usiku kulala? Ni roho gani ambayo inatumwa kwako na inapenya na inakupata na inafanya kazi ndani yako na inatimiza kazi yake? Unabakia mtumwa, unabakia mlemavu, unabakia mtu wa magonjwa, unabakia fedha zako hazikusaidii hospitalini tu. Laana zinakuwa zako, kukataliwa kunakuwa kwako. Kitu gani kinatendeka wewe ukienda kulala kwa nyumba yako? Kitu gani? Sababu kiko hai na inatimia hivyo. Huwa inatimia tu. Jamani, ndio tufikie hapo. Leo ibada zangu ni fupi kweli. Ibada zangu leo ni fupi. Kwa hayo jamani, pata madhabahu mazuri ya Yesu Kristo, jipatanishe nayo. Hesabika mwana pale, atafutilia mbali ndoto zako na atakuondolea yote, na utalala kama mtoto mdogo. Jamani, utapona magonjwa madhabahuni pa Mungu pale ako. Amen. Yesu asifiwe. Akukomboe na kuweke huru tu kwa jina la Yesu Kristo. Natamani kufikia hapo. Niende kipindi kingine.